Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 12. Baada ya kuelewa masharti ya funga ya Ramadhani kusihi, leo tunaanza kuzungumzia nguzo za funga ya mwezi wa Ramadhani. Masharti na nguzo, na tulieleza huko nyuma tofauti ya masharti na nguzo. Nguzo za mwezi wa Ramadhani au nguzo za funga ya mwezi wa Ramadhani ni tatu. Kwanza ni funga yenyewe, kwamba bila ya kuwepo funga hiyo ibada yenyewe maanake haitokuwepo, na hizo nguzo zinazofuatia zitakuwa hazina pahala pa kukamatia. Kwa hiyo ya kwanza ni funga, ya pili ni nia, na ya tatu ni kujizuia na vile vyote ambavyo vinamfunguza mwenye kufunga. Saum yenyewe tumekwisha ieleza, funga ya mwezi wa Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu ametufaradhishia na lengo lake na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza, uwepo wa hiyo saum. Pili ni nia, na nia ambayo inavyoelezwa katika sheria, lengo lake hapa ni nia ya funga, yani nia ya kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani au kukusudia kufunga. Inapendeza, mahala pake ni moyoni, lakini inapendeza kuitamka nia pamoja na kuwa tayari umeinuia katika moyo, maanake kufuatanisha katika moyo na ulimi. Na wala saumu ya Ramadhani haisihi kama hakuna nia, lazima kuwepo nia ndo saumu itasihi, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza akisema, innamal a'malu binniyat, matendo yote ya mwanadamu yanadhibitiwa kwa nia. Kwa hivyo kwenye suala la funga ya Ramadhani, nia ni wajibu na nia lazima iwepo. Bila ya kuwepo nia, funga hiyo itakuwa haijasihi, wala huyo mtu anayefunga bila ya nia hajui amekaa na njaa na kiu, lakini funga hakuipata. Ndani ya nia, kama tunavyosema, sharti yenyewe ya nia hii ya funga ni lazima uilaze usiku, unuie usiku kuamkia siku ya pili yake ya funga, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man lam yubayit siyama qabla alfajri fala siyama la, ambaye hakulaza nia ya funga kabla ya alfajiri, huyo itakuwa funga hiyo hana. Kwa hivyo ndugu yangu, funga hii ili isihi, nguzo yake ni kunuia usiku wa kuamkia siku inayofuata ya kufunga. Hakukuwekwa muda maalumu usiku wenyewe, iwe ni baada ya isha, baada ya magharibi, saa 5 usiku, saa 7. Hapana. Jua likishazama baada ya magharibi, muda huu wote kabla ya kuingia alfajiri unafaa we kuweka nia ya kufunga siku ya pili. Maneno haya yanatufunza vile vile haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, mtu asiyoilaza nia hana saum, yanatufunza uwajibu, ulazima wa kuweka nia katika funga, lakini kuilaza nia hiyo mpaka siku ya pili. Isipokuwa je, ikitokea mtu kanuia usiku, baada ya kunuia akala akanywa, pengine akakutana na mwanandoa mwenziwe, atatakiwa anuie tena? Hapana. Akinuia, haya mengine yote yakitokea hayaharibu chochote katika nia yake, kwa sababu hayo ni mambo Mwenyezi Mungu ameyahalalisha kwa mfungaji mpaka kuingia alfajiri. Muhimu tu ni kunuia usiku wa kuamkia siku ya pili, na kila siku moja ya saum ni ibada inayojitegemea. Kwa hiyo lazima anuie kila siku usiku kuamkia siku ya saum, nguzo katika nguzo za funga ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.